Ni heri kusimama na haki hata kama itakuingiza katika maswaibu ya aina mbalimbali kuliko ukakubaliana na uovu au namna fulani ambazo haziko kibiblia ili uwezekanishe au ufanye mambo fulani yawezekane au yafanikiwe. Kiujumla ni kwamba kile kitendo cha kutosimama na haki kwenye eneo moja na kuhalalisha namna fulani ya jambo au kuhalalisha namna fulani ya ubaya au uovu ili mambo yako yafanikiwe, kinaweza kikakupelekea ukawa ni kiumbe ambaye utahalalisha mengi. Yaani katika maisha haya mtu ambaye anakuwa ni mtu watu wanamwamini ni mtu ambaye ni uhakika, kauli yake haigeuki geuki, haiwi leo anaongea hivi, kesho anaongea hivi. Watu wanaanza kutia mashaka juu ya mtu kama huyo. Hali kadhalika kama huyo ni mtu, je, Mungu itakuwaje? Kama watu wanaweza wakatia mashaka juu ya mtu ambaye anageuza geuza kauli, je, Mungu si zaidi? Na of course ni kweli Mungu anafahamu mioyo yetu, Mungu anafahamu zaidi ya tunavyofahamu wanadamu. Hata kama wanadamu tukitilia mashaka, Mungu aweza akamwamini hata mtu ambaye wanadamu wamemtilia mashaka. Lakini je, ni kwa kiwango gani? Kwa sababu Mungu yuko ndani ya watu. Watu wanavyoangalia utendaji wetu, ufanikishaji wetu, kauli zetu katika maeneo kadha wa kadha, wanapata kutujua sisi ni akina nani. Watu wanavyotuamini, kile kipande cha kuaminiwa na watu wengi kwa kauli bora tunazoongea na maamuzi bora tunayofanya, kipande kile kinapelekea hata Mungu kutuamini. Ni kweli yako mazingira, wako watu walikataliwa na wanadamu kwamba nani aliyekuweka wewe uwe kiongozi kwetu, lakini Mungu aliwakubali watu hao. Lakini tukiangalia maamuzi yao au vitu vyao walivyokuwa wanafanya kwa akili za kawaida, vinapimika na kuonekana kwamba vitu hivyo vilikuwa vina uhalali, ilikuwa vina uhalali. Sasa nimeongea kwenye klipu kama mbili zilizopita, na huenda baadhi ya watu nimewakwaza sana kuambia wahubiri wengi ambao wamesajiliwa makanisa hapa Tanzania kuna uongo walikubaliana nao au kuna mahali walidanganya. Huenda unaweza ukawa umenichukia kwa uzoefu tu wa dini yako au kanisa lako na mhubiri wako alivyokufundisha, lakini tukirudi kwenye uhalisia, uongo ni kile kitendo cha kusema nitafanya alafu baadaye haujafanya kile kitu. Huo nao ni uongo. Huo nao ni uongo. Kusema kwamba bwana mimi nitafanya kitu fulani, baadaye kile kitu haujafanya ni uongo. Sasa uongo, hata kama aliyedanganya alikuwa ni mhubiri mkubwa na watu wengi, anasikilizwa na watu wengi, bado unabakia kuwa uongo vile vile. Na ni kweli sisi wengine ni wadogo, hatujafikia level hizo, na ni kweli kuna kazi ambazo wahubiri hao wamezifanya ni kazi kubwa, hata mimi sijafanya, au hata wengi wetu tunaongea hatujafanya kazi kama hizo. Ni kweli kuna kipande ambacho wahubiri hao wamehusika kuleta mageuzi ya kiinjili Tanzania na namna nyingine nyingi kama hizo. Lakini pamoja na pongezi hizo, ni neno la Mungu pia. Mtu anapofanya vizuri tumwambie umefanya vizuri, lakini pia anapokosea tumwambie umekosea. Sio kwamba kwa sababu amefanya vizuri eneo fulani basi tumsifie maeneo yote. Hapana. Anapofanya vizuri tumwambie umefanya vizuri, anapokosea tumwambie umekosea, kwa sababu ni kweli hatujafikia huko, lakini tunajaribu kuona kwamba ikiwa tutaendelea kulea jamii ya Wapentekoste au walokole ambao wao hawataki kusimama na kunyoka na haki kila mahali, kwa sababu wakati mwingine tunaweza kusema tu kwamba bwana, dunia hii sasa hivi injili imeruhusiwa, ndio maana watu hawateswi, hawauawi. Sio kweli, injili haijaruhusiwa, na ukihubiri injili kabisa unauawa, unateswa, unafungwa, kwa sababu injili sio unyumbu. Injili sio wewe kuwa kiumbe ambaye unafuata kila linalonenwa na mamlaka hata kama lina makusudio maovu. Injili ni kitu tofauti kabisa. Injili Yenyewe inanyoka, yenyewe haipindipindi. Injili jana iliyokuwa nyeupe leo inakuwa nyeupe, kesho nyeupe. Injili sio wakati fulani kuwa jana ilikuwa nyeupe leo nasema nyeusi. Hata kama imepakwa rangi, ni vyema tukasema hiyo ilikuwa nyeupe, wameipaka tu rangi, lakini nyeupe ile ile imepakwa tu rangi nyeusi hapo juu. Sasa nikwambie tu, nitaeleza pia wakati mwingine kwamba kuna hivi vigezo hivi ambavyo vigezo hivi alipewa babangu Mbarikiwa alipotaka kwenda kusajili kanisa, na vigezo hivi waliosajili makanisa wote manake walikubaliana navyo. Ni kweli kunaweza kuwa kuna sababu nyingine nje na hizi, lakini hivi ndivyo vigezo ambavyo sasa wao walivitoa, tuseme wao walivisema, kwa sababu sina hakika sana kama ni vya ukweli, lakini wao walivisema kwamba ndo sababu kwa nini hawajasajili kanisa au ndo sababu walizotaka awapelekee, ijapokuwa ni sababu za kutajwa tu, si kana kwamba zinaweza zikawa zina ukweli fulani, ila ndizo ambazo ofisi ya msajili ilimtajia. Wewe umezijuaje? Nimezijua kwa sababu mimi ni mtoto wake na ni mtu ambaye ni muwazi. Kwa hiyo nafahamu ni kweli haya ninayoongea yanaweza kaongeza hata hatari kwake, inaweza kaongeza hatari kwangu mimi mwenyewe, lakini ni vema wafahamu kwamba pamoja na madhara na madhila ya namna mbalimbali waliopanga kuyafanya kwake, tupo watu wengine pia ambao tutakuwa tayari kwa madhara na madhila kama hayo. Jambo la kwanza, walitaka aseme kuwa watu au matawi yatakayokuwa chini yake wakipishana wanyang'anywe mali na majengo yao. Nikupe mfano, mimi hapa nipo Dar es Salaam Kigamboni. Hapa nipo nimenunua kinanda 350,000 kwa pesa yangu, nimenunua power mixer kwa pesa yangu, nimetengeneza speaker kwa pesa yangu na vitu vingine vingi kwa pesa zangu binafsi. Wewe unavyoona ni halali mimi siku moja nikiamua kuacha kikosi kazi, mchungaji Mbarikiwa kuninyang'anya hivyo vitu ambavyo nimenunua kwa pesa yangu, ni halali? Mtu yuko Songea, yuko Chato, yuko wapi, amejenga jengo kwa gharama zake, amenunua kiwanja kwa gharama zake. Je, ni halali kunyang'anywa mali hizo? Kwa kibinadamu kabisa sio halali kumnyang'anya, kwa sababu huyu mtu amefanya kwa moyo wa kupenda kwa Mungu, lakini pia amefanya kwa gharama zake. Hivyo akiacha kanisa hilo, ameona haelewi, aondoke nazo hizo mali. Jengo aondoke nalo, akiligeuza kuwa kilabu ni la kwake, akiligeuza kuwa disco ni la kwake, amejenga kwa gharama zake, ni la yeye na familia yake. Lakini alichotaka au ofisi ya msajili ilichotaka, ilitaka actually, sio kama ni kweli, iliandika tu, yani ni kama kumwekea mtu vigezo vigumu ambavyo najua kwa sababu yeye ni mtu wa Mungu hatakubali. Kwa hiyo ikasema awe ananyang'anya majengo ya watu au matawi yatakayoanzishwa chini yake. Jambo la pili wakasema kiongozi wa kanisa awe anachaguliwa kila baada ya miaka 5. Miaka 5 awe anachaguliwa na awe anakaa mwisho wa awamu 2, yani miaka 10. Kwa kila baada ya miaka 5 anachaguliwa kiongozi wa kanisa. Kulingana na Biblia hiyo sio kweli. Musa hakuchaguliwa na mtu. Yesu hakuchaguliwa na mtu. Petro, yani hata waliochaguliwa walichaguliwa na Mungu mwenyewe. Halafu Mungu huwa anampa maono mtu, mtu sio watu, mtu. Alipomwambia Musa nenda akawachukue wanangu wa Israeli Misri, ni mtu yule. Ndio maana Musa miaka yote 40 kiongozi wa wana wa Israeli ni Musa peke yake. Na ingekuwa ni swala kuchagua viongozi, wana wa Israeli wasingechagua Musa. Ndio maana katika Hesabu 14 pale anasemaje? Tuweke mtu aturudishe Misri. Kwa hiyo kiongozi wa kanisa si kiumbe wa kuchagua. Kanisa sio chama, sio chama cha siasa, sio CCM, Chadema, NCCR Mageuzi. Kanisa sio chama. Kanisa ni kitu ambacho mtu anaanza baada ya maono fulani, baada ya direction fulani, ramani fulani anayopewa na Mungu, na anatakiwa aongoze watu kwa ramani ile.
Na ndio maana kwa sababu hiyo haiwezekani tukasema kila mtu tuchague viongozi. Watapoteza, haliwezi likawa kanisa tena hilo. Haliwezi likawa kanisa. Hata makanisa ambayo unaweza ukasikia sio viongozi wa kanisa wanachaguliwa, hilo sio kanisa. Hicho ni chama cha siasa, sio kanisa. Kiongozi achaguliwe kila baada ya miaka mitano mitano, kuwe na uchaguzi. Sasa turudi kwenye uhalisia. Turudi kwenye uhalisia tu ambao mimi nilikuwa naongelea wahubiri ambao wamefanya kazi kubwa kwenye Injili kuliko mimi. Na mimi ni katoto kadogo sana, nakubaliana na wewe. Lakini turudi kwenye uhalisia kwamba Kakobe toka ameanzisha Full Gospel mwaka kama 2019, 2020 hivyo alikuwa anaadhimisha miaka 30 ya Full Gospel. Toka ameanzisha Full Gospel, kuna wakati ambao askofu mkuu wa Full Gospel kwa hiyo miaka 30 aliwahi kubadilika akawa sio Zakari Kakobe. Kama ni yeye mwenyewe hiyo miaka yote. Tafsiri yake hii kanuni ya kusema kiongozi wa kanisa achaguliwe kila baada ya miaka 5 na akae awamu 2 tu, hii kanuni alidanganya. Kwa sababu hii alikubaliana nayo, alipokuja kwenye reality hakuishi hicho. Ndicho ambacho alikuwa anasema kwamba we kubali tu, funika kombe mwanaharamu apite, kubali, lakini wakishakuruhusu kwenda kuendelea na ibada au na shughuli nyingine, basi kule utakachoenda kufanya hautaenda kufanya hiki ambacho umekiandika humu kwenye katiba. Lakini Biblia hii tunasoma, Paulo anasemaje? Ndio yenu hiyo ndio, sio yenu hiyo sio. Na sio leo nasema ndio, kesho nafanya sio. Leo nasema ndio, kesho nageuka. Hiyo hapana. Kibibilia hapana. Kwa vyote vile wahubiri ambao wao walichagua kusema ndio wakaenda kufanya sio, kuna kitu walikuwa nakiepuka. Walijua kukomana ndio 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 kutawaletea madhara na madhila. Sasa ubaya wa aina moja huo ukiuruhusu mara nyingi sana una uwezo wa kufungua mlango wa kufanya mabaya mengine. Ubaya wa aina moja huo ukiuruhusu mara nyingi sana unafungua mlango wa kufanya mabaya mengine. Haya, tumwache huyo, tuje kwenye hao wengine, akina Mwingira, akina Maboya, akina nani, hao wengine wote, hao wote makanisa yao toka ameanza wamebadilika. Amewahi badilika ni mtu mwingine. Miaka 10 haijapita, awamu mbili za miaka mitano mitano haijapita. Kwa hiyo vitu kama hivi, kitendo cha mchungaji Mbarikiwa kuvikomalia na kusema hapana, kiongozi wa kanisa hakai miaka 5 au 10, anakaa siku zake zote atakazokuwa hai, labda mpaka yeye mwenyewe akipenda kumchagua mtu mwingine, sawa na vile ambavyo amemtrain na kumfundisha, kama vile ambavyo hata Musa alivyoonekana amefanya makosa ambayo hakuingia katika nchi ya ahadi, alichaguliwa Yoshua kutokana na kujifunza sana kwa Musa. Jambo la tatu, mchungaji lazima asomee angalau awe hata na diploma ya theolojia na vitu vingine kama hivyo. Turudi kwenye uhalisia, kwenye Biblia. Petro alisomea wapi? Turudi kwenye uhalisia wa Biblia kwa sababu tusiendeshe mambo sawa na wazungu. Wazungu wametuambia tusomee theolojia ili ndani ya kusomea theolojia watupandikizie makusudi ya kizungu, makusudi ya kuiharibu, kuiteketeza na kuifanya Afrika iwe tumwa siku zote, kwa sababu ndilo lengo la mzungu. Na hata viongozi wetu wa Kiafrika wamekaa kizunguzungu, wanatimiza matakwa tu ya wazungu. Wako tayari kutesa, kuua mtu, kufanya chochote kwa matakwa ya kizungu. Mchungaji lazima asomee. Bila shaka tunafahamu Paulo aliendesha kanisa. Paulo tena sio aliendesha, alisimamia makanisa mengi. Petro na wengineo kwenye Biblia, Musa, Yoshua walisomea wapi? Walisomea wapi? Kijana mmoja niliwahi kutana naye nikamuuliza, umesoma cheti certificate ya theology, unadhani nini tunajifunza kwenye kusoma theology?
Akasema nadhani tunajifunza jinsi ya kufafanua maandiko. Nikamwambia sawa, lakini unadhani tunafafanua maandiko sawa na theolojia au sawa na Roho wa Mungu anavyotuongoza? Kwa sababu Biblia haijaandikwa na theolojia. Biblia imeandikwa na Roho wa Mungu akiwaongoza watu. Kwa hiyo akasema tunafafanua sawa na Roho wa Mungu. Theolojia sasa kazi yake nini? Theolojia kiujumla kazi yake ni kufanya wachungaji na wahubiri wote wawe wanahubiri mahubiri ya kizungu. Ni manipulation ya neno la Mungu, ni kulinyumbulisha neno la Mungu ili lifiti kwenye matakwa ya wazungu. Kwa sababu wazungu wametaka tukijiita Wakristo tuwe ni Wakristo ambao ni manyumbu tu, ila sio tuwe Wakristo ambao kuwa Mkristo unakuwa sababu ya mageuzi kadha wa kadha kwa jamii yako. Uwe Mkristo ambaye utaishi, utatembea, utaongea kinyumbu. Ndio maana Ukristo kama nilioshika mimi ni moja kati ya Ukristo ambao najua sana siku yoyote naweza nikaondolewa, kwa sababu ndio maisha walioishi akina Yohana Mbatizaji, akina Elia Mtishbi na wengineo, akina Mikaya. Mchungaji lazima asomee. Jambo la nne, ofisi ya msajili itaka akae kikao Mbarikiwa na waasisi wa kanisa na alete majina ya waasisi wa kanisa. Naomba tufahamu jambo moja. Kanisa sio chama cha siasa. Kanisa sio Chadema au CCM ambayo watu walikaa sio wajumbe wa kutoa tano kwenda CCM. Kanisa ni Mungu anaweka wazo fulani ndani ya mtu kwamba tengeneza, lea watu wa aina moja mbili tatu ndani ya mtu mmoja. Haya, akae kikao na waasisi wa kanisa. Waasisi wa wapi? Awatoe wapi hao waasisi? Awatoe wapi hao waasisi? Hao waasisi atawapatapataje? Atawapatapataje hao waasisi? Muasisi wa kanisa ni mmoja ambaye Mungu anaweka wazo fulani jema ndani yake, ni mmoja, sio wengi. Jambo la tano, ofisi ya msajili ilitaka awe na baraza la wadhamini ambao wataamua juu ya mali za kanisa mbalimbali, na mali za kanisani ziko zinalazimika ziwe chini ya baraza la wadhamini. Jambo hili si kweli, kwa sababu pale yeye mwenyewe alipo, kama ni mchungaji Mbarikiwa, kile kiwanja amenunua kwa pesa zake, amenunua kwa pesa zake za mfukoni, wakati hakuna hata mshirika mmoja alikuwepo. Kwa pesa zake amenunua, amejenga kwa pesa zake, amefanya vitu vingi kwa pesa zake mwenyewe, amenunua vyombo. Inakuwaje hivi vyombo tuviweke chini ya kitu kinachoitwa bodi ya wadhamini? Na mdhamini wetu sisi katika imani ni Kristo Yesu. Mdhamini wetu sio watu fulani. Na kwa bahati mbaya ni kwamba kinachoitwa bodi ya wadhamini kwenye haya makanisa kimezaa migogoro mikubwa, kimezaa tafurani maeneo ya hapa na pale kwenye haya makanisa. Yeye ili kuzuia migogoro akasema hapana, sisi tutakuwa tunaendesha vitu kwa gharama zetu. Mtu atakayefanya kitu kanisani akitaka kiendelee kubaki, amen. Akiondoka akitaka kuondoka nacho aondoke nacho. Haya ndiyo mambo ambayo yamepelekea mchungaji Mbarikiwa asisajiliwe kanisa, yamepelekea madhila na madhara mbalimbali yako. Haya ni yale walioyasema ofisi ya msajili, lakini yako mengine mengi tu ambayo ni rumors, maneno yanayosambaa sambaa humu mitandaoni na mitaani, vitu vya kukatakata vikripu na kuonyesha kama ni mtu ambaye alikuwa yuko upande wa Magufuli. Ijapokuwa mimi babangu Mbarikiwa na wote tunaofuata falsafa za Biblia, mtu mwema tunamuita mwema, awe hai awe amekufa, kwa njia yoyote tunamuita mwema.
Mtu mbaya tutamwita mbaya bila kujalisha cheo chake, bila kujalisha nafasi gani. Yaani kama ni mzinzi utasema wewe ni mzinzi. Unakunywa pombe, unakunywa pombe hata kama una cheo, ila unakunywa pombe. Kwa hiyo mbaya atabakia kuwa mbaya, mwema atabakia kuwa mwema. Hatuamini katika Biblia ambayo ni kigeugeu. Leo inasema Bwana Magufuli alikuwa mwema, kesho mambo yamebana, Magufuli alikuwa dikteta. Sisi sio wazungu, sisi sio. Sisi kama mtu alikuwa mwema, alifanya mema, tutamuita mwema, hata kama kitendo hicho kitapelekea madhila na madhara mbalimbali, lakini bado tutamuita mwema vile vile. Ni vema kusimama na haki, kutetea haki, kupigania haki kuliko kukubaliana na uovu fulani ambao utakufanya ufanikishe kusudi fulani. Mara nyingi sana huwa ni vigumu kurudi kwenye track, kwenye njia ya haki, kwa sababu tayari ulianza kwa kudanganya, ulianza kwa kushindwa kusimamia haki eneo fulani. Mara nyingi ni vigumu sana kurudi kwenye track ya kusimamia haki kwenye kila eneo. Kristo awe pamoja nawe kwa jina la Yesu, amen.